Good. Maongozi ya jumla ya nini? Ya neno la Mungu ikiwa ni part 1P. Tulianza Sunday iliyopita. Sasa tunaendelea. Tulishia kwenye kitabu cha Warumi 12:3 na 4. Kitabu cha Warumi 12:3 na 4. Yaani 3 na 4. Romans chapter 12 verse 3 up to 4.
Warumi 12 mstari wa 3.
Yes.
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Yes.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Hallelujah. Ni vizuri wakati ujue ni part 1P manake tulianza Sunday somo hili. So ukitaka kujua zaidi kwenye tulianzia unarudi wapi? Nyuma, kwa sababu hatuwezi tukaanza tena huko nyuma kwa sababu ya muda. So ni vizuri tu kabisa unaweza ukarudi nyuma ukajifunza, na maana mafundisho yako kwenye YouTube unaweza ukaangalia ukasoma. So tulishia kwenye hili swali kwamba unajuaje mapenzi ya Mungu? Unajuaje mapenzi ya Mungu? Unajuaje mapenzi ya Mungu? Tuliishia kwenye hilo swali. Na swali lingine lilikuwa hivi, unajuaje nini cha kufanya kanisani? Yaani kanisani, kanisa la mahali ama kanisani kwako. Unajuaje mapenzi ya Mungu? Swali lingine, unajuaje nini cha kufanya kanisani? Hapa nazungumzia elewa vile amesema, anasema kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Sasa kama kiungo, kama muamini, utajuaje mapenzi ya Mungu individual? Utajuaje nini cha kufanya kwenye kanisa lako la mahali? Haleluya. Alafu, yani kwa sababu Biblia inasema viungo vyote havitendi kazi moja. Haleluya. Sasa kama maana ona viungo pale anazungumzia waamini hawawezi kufanya kazi moja. Haleluya. Waamini hawawezi kufanya kazi moja. Viungo vyote hapa anazungumzia watu katika imani, watu ambao wameamini ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu siku ya tatu pamoja na kuketishwa ama kutukuzwa kwake. So viungo hapa anazungumzia watu katika imani, watu katika imani hawawezi kufanya kazi moja. Haleluya. Ni kwa nini hawawezi kufanya kazi moja? Kwa sababu viwango vyao vya makeuzi havitoshani. Kwa sababu viwango vyao vya makeuzi havitoshani. Ni kwa nini viungo haviwezi kufanya kazi moja ambao ni waamini? Ni kwa sababu viwango vyao vya makeuzi havitoshani. Viwango vyao. Paul anasema kwenye Warumi 12, hii tu 12 anasema kwamba anasema nini? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkeuswe. Ningesi kabisa kama ukusikia fundisho la Jumapili iliyopita urudi kule. Maana hii ni mambo tumeshapitia. Na anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu. So makeuzi yanafanywa katika nia. Haleluya. Makeuzi yanafanywa kwa neno la Mungu. Ni neno la Mungu ambalo linaleta makeuzi katika nia ya muamini. Haleluya. So ona, viungo vyote havitendi kazi moja. Ni kwa sababu gani? Viwango vyao vya makeuzi havitoshani. Haleluya. Tuko pamoja. Kanisani watu hawatoshani katika viwango vya makeuzi. Hapo ndio kuna utofauti. So viwango vya makeuzi vinatofautiana. Viwango vya makeuzi kwa kila mwamini vinatofautiana. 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 So neno la Mungu linakuonyesha nini cha kufanya katika mwili wa Kristo. Neno la Mungu linakuonyesha nini cha kufanya katika mwili wa Kristo. So ndio sababu mwamini atajuaje? Mwamini atajuaje mapenzi ya Mungu? Atajuaje nini cha kufanya kanisani? Tunaona kwamba mwamini atajuaje cha kufanya kanisani?
Tunaona jibu ni kwamba neno la Mungu linakuonyesha nini cha kufanya katika mwili wa Kristo. Haleluya.
Amen.
So kama unataka kujua cha kufanya kanisani, unarudi wapi? Katika neno. Haleluya. Unarudi katika neno la Mungu. Unarudi katika neno la mfano. Ona. Ona. Unarudi katika neno la Mungu. Haina maana unaweza uko kanisani mchungaji akuonyeshe cha kufanya. Haleluya. Ni right. Mchungaji akikuonyesha cha kufanya kinafaa kiwe kinaambatana na nini? Na neno la Mungu. So wacha niulize. Tunataka mtu mmoja hapa kanisani tumpatie kazi ya kuosha watakatifu miguu. Iko kwenye neno. Hawakuwa wanaoshana miguu kanisani, si ndio? Hatuna hicho. So neno la Mungu alikubali pale. So mimi nikija kanisani mahali ama nimeenda kushiriki, niambiwe napewa kazi ya kuoshanga watakatifu miguu, hiyo ndakubali kweli?
Hapana.
Eh? Ati nipewe huduma ya kuosha watu miguu. Hiyo haleluya. Ati watakatifu wakija kanisani wanaacha viatu pale, wewe uko pale na pesheni nje pale. Wakija unawaosha fumbi kwa miguu yao wakiingia. Real. Real. Hapana. Ama upewe, ama wakwambie umepewa huduma ya kuosha viatu za waamini. Ni watakatifu wakija viatu zao zimejaa vumbi, umekaa pale nje, mshushai na unatengeneza vizuri, unawapelekea. Hilo hapana. So neno la Mungu alitoi maongozi ya aina hiyo, si ni kweli? So ukipewa, maana makanisa mengi watu wamepewa cha kufanya, lakini utakuta vitu vingi haviambatani na kile neno linasema. Haleluya. Na lakini unajikuta tu wanafanya. Unajikuta wanafanya. Lakini neno la Mungu je, linasema hivyo? So neno la Mungu linaweza likakuonyesha nini cha kufanya katika mwili wa Kristo. Haleluya. Kuika ni sawa, lakini neno linakuonyesha wewe individual. Kuika kitu ni sawa. Kuika kitu ni sawa, lakini kumbuka kwamba neno linakuonyesha wewe individual. Neno linakuonyesha kitu individual. Unajua watu wengi wanasema kuika ni mbaya. Kuika si mbaya, kuika ni kuzuri. Lakini kile unahitaji kukumbuka kwamba neno litakuonyesha kitu neno alikuongozi kwa kuika. Kuika ni uamuzi wa mtu. Haleluya. Si kuna watu wameika hata kuhubiri bila wengine wanahubiri. Kuna mtu ameika bila Pastor Pius anahubiri kabisa. Anahubiri kama yeye. Haleluya. Ameika. Hiyo kuna kuika na kuna kile ambacho for example ukikana umelea watoto kanisani utajikuta sauti imeingia wanahubiri kama mchungaji wao, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni kuika kweli?
Hapana.
Hiyo si kuika kwa sababu kuna ile ya kuika nataka kufanya kama fulani. Haleluya.
Hiyo ni
So kuika ni kuzuri, lakini kumbuka neno la Mungu linakuonyesha nini? Individual. So unaweza kufanya nini peke yake? Yaani neno linakuonyesha wewe individual kila ambacho unaweza ukafanya peke yako kanisani. Haleluya. Yaani linakuja kwako, linakuonyesha wewe hiki ndio chako cha kufanya kanisani. Haleluya. Haleluya. So linakuonyesha cha kufanya peke yako kanisani. So waamini wengi kanisani wanajaribu kufanya kazi ya Mungu kwa kuika. Haleluya. Waamini wengi kanisani wanajaribu kufanya kazi ya Mungu kwa kuika, lakini ni nje ya makeuzi ya neno la Mungu katika maisha yao. Narudia kwa makini hiyo point. Acha nirudie kwa makini. Nimesema nini? Waamini wengi kanisani wanajaribu kufanya kazi ya Mungu kwa kuika, lakini ni nje ya makeuzi ya neno la Mungu katika maisha yao. Waamini wengi kanisani wanajaribu kufanya kazi ya Mungu kwa kuika, lakini ni nje ya makeuzi ya neno la Mungu katika maisha yao. Hata kama hujaandika kweli utakuwa umenitesa sasa. Nirudie tena mara ya mwisho. Waamini wengi kanisani wanajaribu kufanya kazi ya Mungu kwa kuika, lakini ni nje ya nini? Ya makeuzi ya neno la Mungu katika maisha. Ona, ukisoma Warumi Yenye tumesoma Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo nini? Hai, takatifu ya kumpendeza nani? Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. So hapa tu anazungumzia makeusi kwanza. Haleluya. So ndio ufanye number one, ndio ufanye hiki chenye kimeandikwa number one, unahitaji kuwa umekeuswa. Haleluya. Na unakeuswa kwa neno la nani? La Mungu. Sasa watu wengi wanajaribu kufanya kazi ya Mungu kwa kuika, lakini inakuwa ni nje ya makeusi yaliyo katika mioyo yao. Haleluya. Yaani makeusi ya neno la Mungu ndani yao. Haleluya. Unajua, ona namna ambavyo utafanya kazi ya Mungu itategemea ni kiwango gani umekeuswa katika nia yako. Haleluya. Ndio sababu anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Haleluya. So utaki kufuatisha namna ya dunia hii, unahitaji kufanya nini? Kupata makeusi katika nia yako ya nini? Ya neno la Mungu. Haleluya. Ndio sababu ukileta Mkatoliki akicha hapa kushiriki awe wa sehemu yetu, obvious utakuwa unamwona anafanya nini? Jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Alafu utamuona anakunja mikono kama statue ile ya Mary vile inamekunjwa mikono hivi. Huwa wanaamini kufanya hivi ndio utakatifu sana, yani kunyenyekea sana, anafanya hivi. So utamuona amefanya hivi, lakini hata ukimsikiliza utakuwa unasikia nini? Sauti, ametulia, naomba moyoni moyoni. Haleluya. Sasa wewe unafikiria akija tu atakuja tu hapa afanye vile wewe unafanya? Yes. Sisi tukienda kwa tutafanya kama sisi. Yes. Yeah. So wakija hapa anaweza kaika kitu, si ndio? Sasa shida akiika, ukimtazama ndani, ukitaka kujua anaika, utakuta kwanza, utaangalia kwanza ni viwango gani huyu mtu amekeuswa ndani yake ili afanye anachokifanya. Haleluya. Sasa shida ni kama hajakeuswa kwa namna afanya anachokifanya akafanya kuika. Ndio sababu hapa mbele nataka usikie yenye nataka kusema. Wataika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alafu kidogo kidogo huku mbele hicho kitu hakiko tena ndani yake. Haleluya. Yaani mtu ana shida ya kuika kitu ambacho tayari ndani yako hakijapata makeusi. Utaika leo, kesho utaika, kesho nyingine utaika, siku mbeleni hicho kitu tena hatuoni ukifanya. Haleluya. Hiyo inakudhihirishia kwamba alichokuwa anakifanya hakikuwa kimetokea ndani, bali alikuwa anajaribu kuika kama vile ambavyo wengine wanaika. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Ni kama mfano acha niwache hiyo kwa sasa. So sasa umeanza kuona watu wakiika kitu, utafanya kidogo alafu kwa sababu hakiko ndani yako utaacha tena. Imekaa sawa? Yes, so wengi huwa wanafanya. Mimi sijasema kuika ni mbaya. Haleluya. Yes, kuika si mbaya, lakini inatakana iwe makeusi kwanza ifanyike ndani yako ndio ufanye kile unataka kufanya. Haleluya. So wengi wanajaribu kufanya nje ya makeusi ya neno la Mungu. Watu wengi wanajaribu kufanya kitu kanisani nje ya makeusi ya neno la Mungu. Wengi wanajaribu kufanya nje ya makeusi ya neno la Mungu. Maana unafaa ujiulize umekeuzwa kiwango gani kwenye nia yako ili ufanye unachokifanya. Haleluya. Nataka kuone watu wanaweza kuwa kwenye kanisa. Tumesema viungo vyote havifanyi kazi mo. Unajua unaweza ona, unaweza soma neno la Mungu likawa au umejifunza sana neno la Mungu katika ushering. Haleluya. Yaani umemulika sana pale vile ambavyo maana kulikuwa na ushering kanisani. So ukakeuswa kabisa katika hilo eneo na ukajikuta kwamba ni kitu ambacho unaanza kukifanya hata before uambiwe. Haleluya.
Unajua kama kwa sababu umeona kwenye neno la Mungu kikakuelea ndani yako, wakati unakifanya hata ukitoka kwa hii kanisa utaenda kufanya kule utaenda. Haleluya. Lakini hapa kwa sababu unataka kuika lakini hujakeuzwa, hujaona, una ufunuo. Yaani hilo hata ukisoma hapo mahali hujapata kiini ama kina katika hilo neno kuhusiana na hicho kitu. Usikie kama ni neno linakupush kufanya. Wewe unajaribu kufanya nje ya neno la Mungu namna limekukeuza, maana utafanya tu kwa muda, ukifika mahali kidogo na achana na hicho kitu. Haleluya. Ndio unakuta mtu anaweza kuwa hapa anafanya he.
Yaani hiyo jambo limenikumbusha kitu.
Yes.
Nakumbuka ilikuwa January the first time nilikuja hapa.
Yeah.
Kuna siku tulifurahia katika roho mpaka nikasema this is the place to be.
Yes.
So na hiyo kitu hata kuna siku nilisimama hapa nikasema kuna kitu hamnifanyii vizuri.
Yes.
Sijui kama kuna mtu alishikanisha.
Yes.
So by the way ilikuwa my first day hapa.
Yeah.
Tulifurahia katika roho na tukafurahia kabisa.
Yes.
So unajaribu kumaanisha ya kwamba tunashikanisha na kenye sema ya kwamba mageuzi haikuwa imefanywa ndani. Maana kuanzia January sijawahi ona ikifanyika tena.
Yes. Sasa nitaileta hivi. Nitaileta hivi. Umesikia nikisema kwamba viungo vyote havifanyi kazi moja? For example, mimi nataka kunipata vizuri hapo tu kwenye umeuliza. Nikienda kwenye ona mimi, wacha niseme kwenye hilo eneo nimekeuzwa kweli kweli. Nakupa mfano katika kufurahia katika roho, unanipata? Sasa ukiwa katikati ya watu ambao hawajakeuzwa, unafaa uwe na uhakika kwamba utakuwa na kibarua cha kufanya, unanipata? Kuwafanya, maana hao watu hawajakeuzwa, so hata wakati utawaongoza watafanya kwa sababu umefanya, lakini itakuwa inakatia tu pale, haitaendelea. Lakini hatimaye wanaendelea kukeuzwa katika, yani for example, aje niseme alikuwa ni mimi ni peke yangu. Wakati neno tunajifunza, mwingine akeuzwe kwenye nia yake, aone kweli ya kufurahia katika roho. So wakati tunafurahia, utasikia tukisema ha, hallelujah, glory to God. Ha, nikianza kucheka yeye anaanza kucheka katika roho. Utaona anashangilia anarukaruka kwa sababu yeye amekeuzwa pia. Hallelujah. Haya, mwingine wakati ata siku yake, wakati atajifunza vizuri akeuzwe. So tutakuwa tumefika watatu. Hallelujah. So hatumo tunafanya hivyo, kanisa lote likakeuzwa, so furaha inakuwa ni asili yetu. Hallelujah. Inakuwa nyepesi. Sasa kama nimekeuzwa mimi katika, yani neno limenikeuza, najua furaha ya Bwana katika roho. Nikienda kwenye kanisa watu wanajua kufurahi. Unajua sasa mimi nakuwa kama member pale. Si kama mkeni. Hata wakiangalia watakuwa kiangalia mkeni hayuko hapa. Maana kila mtu anafanya nini? Anafurahia. He love, anacheka, anarukaruka, tuko uniform. Lakini hebu niambie, uchakeuzwa, ukaenda mahali watu wanafurahia, umeshaanza sasa hao watu kalewa nini? Ndio sababu unaweza jikuta unasema huyu pastor vile nimemwona hata macho yake yalikuwa red. Anafuta pangi kwanza, anakunywa kwa sababu anafika kwa pulpit anacheka mpaka unashindwa anacheka nini? Pangi. Eh?
Kuna wakati nilihudhuria mkutano ya Abel Damina na Chris Olaika.
Yes.
Kulikuwa na watu wote huko.
Yeah.
Kuna wale wenye wanafurahi na kuna wale wenye wanaangalia hao watu wanafanya nini.
Uh-huh. Yes. Yeah.
So unapata mtu ako serious, yani anaangalia anaona ni kama watu wako confused. Hiyo wakati kuna mwingine naye amecheka amelala chini, kicheko inammalizia chini.
Yeah. Eh.
Na kuna mwingine anawaangalia tu yani ameshangaa.
Yeah. Sasa shida ni nini? Makeusi. Haleluya. Ndio sababu tunaweza tukafanya laughter, kicheko hapa wote tukafurahia, lakini sasa atmo, si unajua tunafanya, si tumeaja, ujue tunaendelea kufundisha. Haleluya, ili makeusi yaonekane kwa kila mmoja wetu. Unajua kuna watu huwa wanakuja kanisani wamenuna, kuna mambo fulani imesababisha wana mahasira sawa. Hata wakati mwingine unaweza simama hapo unahubiri neno, watu wanakuangalia kiserious. Kuna wakati hapo unaimba praise, ndio unaona, yani kila mtu acha sasa shida ni nasema. Yaani kama nilipopiga makofi, anapiga hata kama alikuwa anajaribu kucheza kile leo unaona tu leo. Haya ameona kacha. Wewe unaona vile wewe unakasirika. Yaani yeye bwana.
Yaani amekasirika. Sasa hata ona kuna mtu fulani, pastor fulani alisema mahali tulienda mahali kukesha, akicheza akiimba praise anacheza kweli kweli. So anatarajia kila mtu hivyo. Tulipotoka hapa akasema, we nilijaribu hao jamani wangumu. Najaribu kuwapeleka hivi wapi? Najaribu wapi? Ndio sababu hebu nisikize. Watu ambao wanajua kuconnect kwa mambo ya rohoni. Wakati tu tunaanza tuseme, tukisema let us speak in tongues, utaona kila mtu anachemka. Haleluya. Kwa sababu inategemea viwango ambavyo mtu amekeuzwa. Haleluya. Mwingine anangojea kwanza imbwe, wapiga keyboard ndio ataanza kuomba. Anangojea kuwe na kakelele kelele, kakelele kelele ndio akianza asisikiwe. Lakini mtu ambaye amekeuzwa, wakati anasema hata spray, hata hataki vyombo, anataka sikika akiomba. Haleluya. Anaanza analipuka tu. Haleluya. So makeuzi inategemea. Haleluya. Ndio sababu tunasema hatuwezi tukafanya kazi moja kanisani. Inategemea makeuzi ya kila mtu kwenye nia yake. Haleluya. Haha. Imekaa sawa? Sawa. So neno la Mungu linakuonyesha nini cha kufanya nini? Cha kufanya. Linakuonyesha nini cha kufanya. Sikia sasa. Neno la Mungu linapokuwa limekaa na limeloweshwa ama limeloweshwa, ama niseme limefanya nini? Limekolea. Neno la Mungu linapokuwa limekaa, limekolea ndani ya nia yako, utajikuta unafanya kazi ya Mungu kwa urahisi bila kusukumwa. Neno la Mungu linapokuwa limekaa na kukolea ndani ya nia yako, unajikuta unafanya kazi ya Mungu kwa urahisi bila kusukumwa. Unafanya bila kusukumwa. Neno la Mungu, ndio Paulo anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. So neno la Mungu linapokuwa limekaa na limekolea ndani yako, utajikuta kwamba unafanya kazi ya Mungu kwa urahisi bila nini kufanya nini? Kusukumwa. Huyo mimi nikija hapa niseme let us rejoice. So tuna rejoice, lakini wengine wanatuangalia. Utafanya mtu ambaye anakuongoza asiendelee zaidi. Haleluya. Kwa sababu kwenye mambo ya roho mnachocheana, si ndio? Ni kama vile ambavyo ukijifunza ama vile tunavyofundishwa kuhusu Matendo ya Mitume 2. Kunaweza tutakuja kujifunza zaidi tu kumbele tunakuja. Inaweza ikawa kwamba hawakuanza pamoja kunena. Haleluya. Yaani hawakulipuka once kunena. Lakini kuna uwezekano ni mmoja alianza, so mwingine alipoona ameanza naye akafanya nini? Akafuata, akachukua hatua. Si kupaki tu hivi. Watu wanapaki tu. Yaani wamekuja tu kutazama. Yaani unakaa kama hujielewi. So utakuta wakati mtu anaanza na wewe unafanya nini? Unafuata, mwingine anafuata, mwingine anafuata. Nitawaonyesha nikiwa na nafasi, nitawaonyesha kilipu zingine kwa simu yangu za watu vile unakuta mhubiri alikuwa anatembea, anaongea neno la Mungu, alafu mtu mmoja kama huyu ndugu anasimama kwa kiti, anaanza kucheka, anaanza kucheka, anacheka mpaka anaanguka chini. Unajua wakati wanaanza tu hivi, unaona mwingine na ameanza, mwingine na ameanza, mwingine ameanza. So unakuta kanisa lote, kila mtu ako kivyake kwa kiti, anacheka, anafurahia, si kutazama. Haleluya. Mambo ya rohoni, mtu akianza wewe unachukua. Haleluya. Mtu anasema ni kama mbio za kupokezana kijiti. Nimeanza, nakupa, na unakuja. Haleluya. Lakini sasa shida inategemea nini? Makeuzi ya neno la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Nitaonyesha kuna wasungu hata hakuna mtu ana umri hapa kuwafikia, watu wakubwa wanono. Anafanya fanya tu hivi, anafanya fanya hivi. Yaani Mzee, wewe ukikaa unasema ulevi kabisa hao. Watu wameharibika akili. Haleluya. Lakini amekeuzwa. Haleluya. Amekeuzwa. Ndio sababu tunaweka bidii kufundisha na wakati mwingine tunaweka in practice. Haleluya. Ili ujizoeshe. My friend, jizoeshe kwa mambo ya rohoni. Haleluya. Jizoeshe. Jizoeshe. So neno la Mungu linapokuwa limekaa na limekolea, utajikuta tu kwamba unafanya kazi ya Mungu kwa urahisi bila kusukumwa. Haleluya. Ya, hautasukumwa. So nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Unajua watu wengine wana, Baba tunaomba mapenzi yako yachwe hapa. Uwe. Nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Unayapata katika neno la Mungu. Nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Unayapata katika neno la Mungu. Ndio sababu mtu ambaye hastati Biblia, hastati neno la Mungu, hawezi akayajua mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tulisema mapenzi ya Mungu yako kwa kila muamini. Haleluya. Lakini anahitaji study, anahitaji makeuzi kwenye nia yake ili apate kujua mapenzi ya Mungu. Haleluya. Huwezi ukasaliwa mara ya pili leo ukaniambia unajua mapenzi ya Mungu. Never. Utajikuta unafanya vitu nje kabisa ya kile ambacho Mungu anatarajia. Ni kama mfano. Niliwaambia Filipo alipoenda kuhubiri Injili, alikuwa Filipo? Yes. Filipo alipomkutana na yule towashi, Ethiopian eunuch. Swali ambalo maana utakuta alikuwa na roho. Roho akamwelekeza songa karibu. Haleluya. So roho alitarajia Filipo aulize swali aliloliuliza. Haleluya. Haleluya. Hiyo watu, mtu anaweza kuuliza swali mpaka unatingisa kichwa unasema naye huyu ametoka wapi sasa? Haleluya. Haleluya. Mpaka unashangaa huyu naye ni wa wapi? So, mapenzi ya Mungu yako kwa kila muamini, lakini anahitaji atayajua hayo mapenzi ya Mungu wakati ambapo amejitiisha katika neno la Mungu la kweli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi, by the way, inategemea mtu anafundishwa nini. Unajua kuna watu wengine wanajua mapenzi ya Mungu kwao mpaka afanye nini? Riswa, riswa. Yesu seme, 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 Yesu seme. Mpaka anaanguka huko. Anajua ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. So inategemea amefundishwa nini. Lowesha nia yako katika neno la kweli upate kujua mapenzi ya Bwana. Haleluya. Wengine wanafikiria mapenzi ya Mungu ni kuomba msamaha kwake. Je, mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yako? Utayapata katika neno la Bwana. Haleluya. Na ni neno ambalo limeandikwa. Oh my God. Neno ambalo limeandikwa, Biblia. Haleluya. Si nje ya neno lililoandikwa. Ni neno lililoandikwa. So, neno la Mungu linafanya kazi unapolipa sehemu au unapolifanya kuwa sehemu katika maisha yako. Narudia. Neno la Mungu linafanya kazi unapolipa sehemu au unapolifanya kuwa sehemu katika maisha yako. Neno la Mungu linafanya kazi unapolipa sehemu au unapolifanya kuwa sehemu katika maisha yako. Yaani unapolipa kipaumbele. Wewe unalipa neno la Mungu kipaumbele kiasi gani katika maisha yako? Ama ni kiwango kipi? Kiwango gani unapolipa neno la Mungu kipaumbele katika maisha yako? Neno la Mungu linafanya kazi unapolipa sehemu au unapolifanya kuwa sehemu katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Au katika nia yako. Au katika nia yako. Ninaweza kuwapa mfano rahisi. Mfano rahisi ni huu. Mimi kama mchungaji naweza nikakuhudumia sana kutegemea kiwango ambacho umenipa katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Naweza kuwa na access kwako kwa maeneo mengi kulingana na kiwango ambacho umenipa nini? Kipaumbele. Haleluya. Siwezi kuja kuchokora mtu. Siwezi kuja kuambia vitu vingine.
Kuna vitu naweza nikakwambia, vingine siwezi kukwambia kwa kutegemea na kiwango ambacho umeniruhusu mimi katika maisha yako. Haleluya. Umeona sasa ndio unaona vile kunakaa?
Kulingana na nafasi.
Yes, nafasi ulionipa kwenye moyo wako ndio sababu nafasi uliompa Mungu kwenye maisha yako, hiyo ndio nafasi atatumia kufanya nini? Kudhihirika ndani yako. Haleluya. Fanya Mungu kuwa uol, kuwa kila kitu. Haleluya, katika maisha yako ili adhihirike zaidi. Haleluya. Unataka Mungu aonekane zaidi kwenye maisha yako, watu wamuone, mpe kipaumbele. Haleluya. Waje achukue sehemu yote kwenye maisha yako. Wacha watu waseme wani wewe unakuanga wasimu, kile unachofikiria ni injili tu, ni neno la Mungu tu. Haleluya. Kipaumbele inategemea. So neno la Mungu aliko kwenye maisha yako kulazimisha cha kufanya. Liko inategemea ni kiwango gani umelipa kipaumbele ili lipate kudhihirika ndani ya maisha yako. Haleluya. Wewe umelipa kipaumbele kiasi gani? Haleluya. Nini kazi ya mwili wa Kristo? Nini kazi ya mwili wa Kristo? Nini kazi ya mwili wa Kristo? Kazi ya mwili wa Kristo, kitu cha kwanza cha mwili wa Kristo ni nini? Ninapozungumzia mwili wa Kristo, nazungumzia the believers. Haleluya. Waamini, watu ambao wameamini Yesu akiwa ni kichwa. Haleluya. Waamini, mwili wa Kristo. Nini kazi ya mwili wa Kristo? Kitu chao cha kwanza ni nini? Ni kulijua neno la Mungu. Haleluya. Unapookoka tu pap, unahitaji kufunzwa neno la Bwana. Haleluya. Ndio sababu ukienda mahali ukahubiria mtu injili akaokoka, usimwache atafute kanisa. Mwelekeze unaposhiriki ama mtafutie kanisa nzuri ambalo anaweza shiriki. Haleluya. Tulifundishwa vibaya na dini. Dini inakwambia usiambie mtu akuja kwa kanisa yenu, acha mwenyewe aone. No, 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 no. Umetembea njiani ukakutana na ndugu dada hajaokoka, ukamhubiria injili akaamini injili. Kuamini injili maana yake akaamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo pamoja na kutukuzwa, kwamba ameamini, amefanya nini, amesaliwa mara ya pili. Sasa mwambie ndugu, umeamini sasa. Nataka kuonyesha mahali pa kufanya nini? Pa kwenda. Kama mnatoka sehemu moja, akai mbali sana. Mambo kama ilikuwa ushako kule, umeenda ukamhubiria kule, wewe simleta huku. Unajua hivyo. So mtafutie kanisa nzuri lenye anaweza akaenda kushiriki na akaelimishwa katika neno la kweli. Haleluya. Si unahubiria mtu unamwacha. Wewe unaweza kuokoaje mtu alafu mwache Bwana?
Tafuta kanisa.
Ati unamwambia tafute, yeye anajua kutafuta. Anajua kanisa ambalo anaweza ndio
Tafuta kanisa nzuri utakalo wewe.
Nyinyi hamjatembea Sunday. Wakati mmetembeleni Sunday yuko kwa barabara. Kuna watu, kuna dini ziko huko barabara, unakaanga mpaka unakaa nje unaogopa bana haya. Jamaa anafanya mambo huko hii barabara. Unafanya unapokora yao, anakuja tu anafanya watu wanachoroka. We sasa wewe ukamhubiria mtu injili kaokoka, ukamwambia tafuta, akaenda akakutana na jamaa akamwambia njoo. Utamuona kesho na pakora huku. Anazunguka anazunguka, anakimbisha hata watu. Jumapili naonanga vituko kwa hii barabara. Wanacheza, mtu anacheza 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 anacheza. Hey, yeah. Injili itahubiriwa lini? Ukinipa nitoe advice. Mimi naweza nikasema badala ya kuzunguka kwa hii barabara ukicheza, tumieni huo muda kukaa chini mjifunze neno la kweli. Mkitosheka mwendeni kwa nyumba. Haleluya. Haleluya. Kuna vituko zingine zinafanyika, jaribu kwanza uchukue kamera. Wakuone tu unachukua kamera utajua hujui. Takulima na fimbo hapo tena kulaani. Mimi wanaona vituko bwana Sunday. Mpaka anasema we. Mpaka wengine unaona ni vijana wadogo. Mpaka wanasema kijana huyu tu mzuri kabisa. Si mbaya, ni kile ambacho amefundishwa, amelishwa, ameloweshwa katika hicho. Lakini namna wamefundishwa, so wanafurahia. Haleluya. So tumesema kwamba nini kazi ya mwili wa Kristo ni kujifunza neno la Mungu kwanza. Haleluya.
Sasa andika kwamba neno la Mungu linakupa upekee. Neno la Mungu linakupa upekee, linakupa, yani unakuwa original. Unakuwa ni wewe. Ukifanya neno la Mungu utakuwa ni wewe. Hautakuwa umeika. Hata ukijaribu kuika unashindwa. Haleluya. Linakupa upekee. Tuko pamoja. Neno la Mungu linakupa upekee wa kufanya nakupa upekee wa kufanya nini? Neno la Mungu linakupa upekee wa kufanya kila ambacho nakifanya katika mwili wa Kristo. Yaani neno la Mungu litakupa upekee wa kufanya au kujua unachotakiwa kufanya katika huo upekee. Yaani katika neno. Neno la Mungu linakupa upekee, linakujulisha nini cha kufanya katika mwili wa Kristo, nini cha kufanya katika kanisa langu la mahali. Linakupa kujua nini cha kufanya katika huo upekee. Linakupa nini cha kufanya katika huo upekee, linakuonyesha, linakufundisha, linakujulisha. Sasa tumesema neno la Mungu linakupa nini? Upekee. Sasa sikia, kujua nini cha kufanya katika huo upekee, kujua nini cha kufanya katika huo upekee. Sasa kujua ni nini? Neno la Mungu linakupa upekee. So kujua ni nini cha kufanya katika huo upekee vinahitaji mambo makuu mawili. Vinahitaji mambo makuu mawili. Kujua nini cha kufanya katika huo upekee vinahitaji mambo makuu mawili. Ndio ujue nini cha kufanya katika huo upekee, vinahitaji mambo makuu mawili. Kitu cha kwanza ni muunganiko wa makeusi katika nia yako na ushahidi wa ndani. Ndio kitu cha kwanza. Yaani neno la Mungu linakupa upekee. Sasa kujua nini cha kufanya katika huo upekee vinahitaji mambo makuu mawili. Cha kwanza ni muunganiko wa makeusi katika nia yako na ushahidi wa ndani. Ni muunganiko wa makeusi katika nia yako na ushahidi wa ndani. Elewa, makeusi yanahitajika katika nafsi yako. Makeusi yanafanyika kwenye nafsi, kwenye nia ya mtu. So ni muunganiko wa makeusi kwenye nia pamoja na nini? Na ushahidi wa ndani. Haleluya. Ushahidi wa ndani tulisema unatokea kwenye roho, si ndio? Roho ya uzao mpya. So nia yako inahitaji kufasiri, si tulisema hivyo? Inachukua, inafasiri, alafu inajua nini cha kufanya. Haya. So ni makeusi katika nia yako na ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani unakujaje? Ushahidi wa ndani unakujaje ndani ya mtu? Ushahidi wa ndani unakujaje ndani ya mtu? Maana tumesema hivi, tumesema neno la Mungu linakupa upekee. Na kujua nini cha kufanya katika upekee unahitaji mambo makuu mawili. Moja ni makeusi, ni muunganiko wa makeusi katika nia yako na ushahidi wa ndani. Sasa swali, ushahidi wa ndani unakujaje? Maana makeusi tunajua yanatokea kwa neno la nani? La Mungu. Na ushahidi wa ndani nao utakujaje? 1 John chapter 2 verse 27. Yohana wa kwanza. 1 John chapter 2 verse 27. Sikia kitu hapa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 27. Nanyi Mafuta yale mliyoyapata kwake
So nanyi mafuta yale mlioyapata kwake.
yanakaa ndani yenu,
So mafuta mlioyapata kwake yanakaa wapi? Wapi? Siko wazi. Yanakaa ndani yenu.
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena kweli wala sio uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Kaeni wapi? Kuna mafuta muamini ameyapata tayari. Si kitu utakipata. Kuna mafuta ambayo muamini ameyapata tayari. Kuna mafuta muamini ameyapata tayari. Yanakaa wapi? Ndani ya kila muamini. Hayo mafuta yanakaa ndani ya kila muamini. Hayo mafuta yanakaa ndani ya kila muamini. Sasa neno kukaa ni kwamba yanapata makao ya milele. Yanapata makao ya milele ndani ya muamini. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa. Neno yanakaa manake yamepata makao. Mafuta yale yamepata makao ya milele ndani ya muamini. Yamepata makao ya milele. So hayo mafuta yatarajii kuisha au kuondoka ndani ya muamini. Haya mafuta uliyoyapata yanayokaa ndani yako yanakaa milele, hayatarajii kutoka wala kuisha. Haleluya. Hayatarajii, si mambo ya kusema naomba upako. Hii si swala la kuondoka, si swala la kuisha. Haya mafuta yanatokana na roho ya uzao mpya. Haya mafuta yanatokana na roho ya uzao mpya. Haya mafuta yanatokana na roho ya uzao mpya. Anasema yanatufundisha kwa habari ya mambo yote. Haya mafuta yanatokana na roho ya uzao mpya na yanatufundisha kwa habari ya mambo yote. Tuliyapata mafuta yale ndani ya Kristo. Tuliyapata ndani ya Kristo. Haya mafuta yanatokana na roho ya uzao mpya, yanatufundisha habari ya mambo yote na tuliyapata ndani ya Kristo. Anasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Tusomee Wafilipi 1:6. Anasema nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli. Anasema tena ni nini? Wala si nini? Tena ni kweli wala si nini? Tena ni kweli wala si nini? Uongo. So mafuta yale ni kweli. Haleluya. Mafuta yale ni kweli. Haleluya. Ni kweli. Tusomee Wafilipi 1:6.
Wafilipi 1:6 inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Unasoma wapi?
Wafilipi 1:6.
Soma tena.
Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Not Wafilipi, Filimoni, sorry. Tunashangaa unasoma ni Filimoni.
Filemoni 1:6 inasema, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema
Katika ujuzi wa kila kitu chema.
kilicho kwetu katika Kristo.
Sasa ujuzi ni mafuta. Ujuzi ni mafuta yale. Ujuzi ni mafuta yale. Mafuta yale ni kweli. Ujuzi ndio yale mafuta na ni kweli. Elewa, mafuta haya si Roho Mtakatifu tafadhali. Mafuta haya si nini? Maana watu wanajua tu Roho Mtakatifu ndio yale mafuta.
Mimi elewa ni kwenye muktadha wangu. Mimi sijasema Roho Mtakatifu. Mafuta yale ni ujuzi, ni mafuta, na mafuta yale ni kweli. Ni kweli. So mafuta yeyote yanayokufundisha nje ya kile ulipata katika uzao mpya ni uongo. Narudia. Mafuta yeyote yanayokufundisha nje ya kile ulipata katika uzao mpya ni uongo. Mafuta yeyote yanayokufundisha nje ya kile ulichopata katika uzao mpya ni uongo. Anasema tena ni kweli wala si uongo. So kama kuna mafuta yanakufundisha nje ya kile ulichokipata katika uzao mpya, jua kwamba huo ni uongo. Sasa sikia. Haya mafuta nataka uone, anasema na kama yalivyowafundisha kaeni wapi? Ndani yake. Kaeni ndani yake. Sasa sikia kitu. Haya mafuta yanatufundisha tukae ndani yake. Haya mafuta yanatufundisha tukae ndani yake. Tukae ndani yake. So haya mafuta yanamkalia kila mwamini. Yanamkalia kila mwamini. Yanatokana na uzao mpya. Haya mafuta yanatokana na uzao mpya. Sijasema haya mafuta ni Roho Mtakatifu. Haya mafuta inatokana na uzao mpya. Roho Mtakatifu hatokani na uzao mpya tafadhali. Mapenzi ya Mungu kwa jumla, unahitaji neno la Mungu. Na mali tunaelekea. Andika kwamba mapenzi ya Mungu kwa jumla unahitaji neno la Mungu. Na mali tunaelekea. Mapenzi ya Mungu kwa jumla, mapenzi ya Mungu kwa jumla unahitaji neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu. Au pia unaweza ukasema mapenzi ya Mungu ya jumla yako katika neno la Mungu lililoandikwa. Ni neno la Mungu lililoandikwa. Narudia. Mapenzi ya Mungu kwa jumla unahitaji neno la Mungu. Au mapenzi ya Mungu ya jumla yako katika neno la Mungu lililoandikwa. Nazungumzia neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia yako. Mapenzi ya Mungu kwa jumla unahitaji neno la Mungu. So kama unahitaji mapenzi ya Mungu kwa jumla, neno la Mungu. Na mapenzi ya Mungu ya jumla yako katika neno la Mungu ambalo limeandikwa. So ukikwepa Biblia, basi hakuna siku utajua mapenzi ya Mungu. Unajua kuna watu wengi wamekwepa Biblia. Wanategemea number 1, hata kama ni number 2 wewe taja tu. Number 1 ama 2. Maana nikisema number 1 ni kama unatafuta kuorodhesha cha kwanza. Haya, na sema chochote. Wametegemea nini? Akili, elimu,
Elimu, mali,
mali, ndoto, maono, connection, prophecy.
maono, connection,
Hallelujah. Je, kuna watu wanategemea tu nabii.
wengi sana.
Yeye anaacha kanisani. Hata hataki pastor achukue muda mwingi kwa neno. Yeye anataka akija kanisani akikaa kidogo.
Atabiriwe.
Pastor hubiri taka ngapi?
Tano.
5 ama taka 10 sikiwa zaidi. Alafu anasema ni wakati wa kutabiri. Ndugu kuja, ndugu kuja, ndugu kuja. Inua mikono zako hivi. Pika mpaka vitu. By the way, wacha ni kuna mahali nimeenda nikashangaa sana. Hii vitu za watu kanisani, mumeamini Injili, mimi nawajua tu vizuri nyinyi wa hili kanisa. Kuna tofauti ya kujaa roho. Hata si lazima ukijaa roho ufanye vituko, si ndio? Kujaa roho maana yake you speak, si ndio? Si kupingirika na kupika viti. Kwa mali nimeendanga tu nikaangalia tu nikakichasia. Yaani vitu kila saa bora tu pastor jaribu tu. Sasa naitisha nguvu za Bwana. Naitisha moto wa Roho Mtakatifu. Tayari watu wameshaanza. Nani waamini?
Ameanguka huko, fire chomeka. Mmeshatoka kwenye cha kweli, mmeingia kwenye fire. Alafu mnaenda mnakuta kitu kama hiki, mfano kimenunuliwa tu pesa nyingi, mtu anaruka nacho kwa sababu ya mapepo, kimeanguka huko, kimefyatuka. Aidha kitu kama hiki mmenunua 100,000 na mapepo yenu yale amesunguka, unaelewa vile watu husunguka, anaruka huko puu na kichwa, kioo imefanya nini? Kwa sababu ni ya kioo, inafyatuka yote. Ni hasara gani unatuletea na mapepo yako? That is very careless. Kitu mmekaramika na pesa zenu.
Huyo pepo anafaa apigwe kiboko.
Ndio sababu watu wengine wanahitaji tu Apostle Ng'ang'a, ndio anaweza tu kuwafunza akili. Wewe ukijiangushanga tu kanisani, anakulima kofi mpaka pepo achomoke. Sasa muamini katoa pepo wapi? But ukijanga hapa nikianza kuomba unaanza kuanguka. Mimi sitakuombea, tukae tu na wewe mezani, tujue shida iko wapi. Si ndio? Kuna uwezekano ya shida, maana si kila saa tu bora tumeanza. Wakati tunaomba vipi mbunguru nitawamulika tu. Tuwalete tu mezani, tuambie shida, waulize tu shida yenu iko wapi. Siwezi kaa na waamini January mpaka January na kutoa pepo wewe. Mpaka tunasimamisha ibada, mtu mmoja wa kanisani anakujanga mwaka ana miaka 5, miaka 10, ati akianza kutolewa pepo mpaka 3 hours naisha kanisani.
Nani mgeni?
Hata afadhali mkeni mnaelewa kwamba maybe alikuwa tu amepakawa na mambo yake.
Nikiongezea kitu, kuna ile kuanguka yenye hii yenye tu watu wamezoeshewa, but pia nimekuwa nikijifundisha kwa maandiko, watu wamekuwa wakianguka.
Yeah. Yeah. Yes.
Hata Paulo wakati alikutana na Yesu, Biblia inasema watu wengine wote walianguka, hata yeye mwenyewe alianguka pia.
Yeah.
So ni kuanguka kuko, lakini sasa si ile ya unless tuseme pia mhubiri pia, kwa sababu mhubiri labda anaweza omba hivyo, akiona mtu ameanguka, kitu yeye inamkujia kwa akili ni mapepo.
Anaanza fire.
So yeye akianza fire na nini na vitu zingine, but
Sio nimetofautisha nikasema kuna namna ya roho na kuna namna ile ya kawaida, ile ukawaida wa kanisani.
na
Yaani ni wewe tu ni mapepo kila siku. Tukianza tu kuomba, ukiona mtu ameanguka kwa vitu yuko vimepasuka, ukiangalia kwa watu wa kipepo wakileta mbele ni yule yule tu. Kuna ndio kuanguka kuko. Hata si nimewaambia hapa kuna watu wanafurahia mpaka wanaanguka chini. Lakini kuna namna hata ukianguka hapo kwa sababu unafurahia kicheko, kiti kikivunjika inaeleweka. Lakini hebu niambie, kila saa mpaka nimesema mpaka tunatoka kwa mambo ya roho tunaingia kwenye fa. Lakini tukiangalia, si huyu ni mtu tu wa hili kanisa. Mtu mwingine atatarajia kama mtu anafanyiwa mapepo kanisani, awe ni mtu alikuja mkeni pale, si ndio? Sasa waje kama watu watapingirika ni kwa sababu kuna nini? Kuna mambo ya rohoni wana exercise mambo ya roho. Hallelujah.
Pia hata huyo mgeni anafaa kuwa hajaokoka.
Na yes, maana muamini hana pepo, ametoa wapi pepo?
Siku hizi hata crusade watu wanafanya, wanatoa watu wenye walienda na wao crusade mapepo.
Sasa wewe umemaliza tu kila kitu. Yaani pastor, nyinyi mmeletea watu injili, alafu wanaangua kwenye crusade ni wako.
Ni wapi?
Alafu kabisa pastor asimama anasema ana watu kabisa wale.
Hata waimbaji wenye walikuwa wanaimba.
Yaani naona fire chomeka, alafu mnaanza kushirikiana, semeni fire. Alafu mtu anaangalia. Asi dada ndio hili kanisa. Hapana.
Ah, si kwanza alikuwa kwa jukwaa akiimba wimbo.
Tena wanaangalia ni kama sasa tumeanza kutoa mapepo hapa, alafu wahubiri wa mahali hapa wanaanza kupingirika chini.
Nafikiri ni ile hali hizo, nafikiria wengine ufahamu inakuanga ile huyu venye watu wameamini ya kwamba ukiokoka pia Yesu tena anaweza ondoka. Sasa ni kitu kama hicho, huyu Yesu alikuwa amemtoka pepo akamrudi, ndio sababu anaanguka akibingiringa tukitoa pepo, ndio Yesu arudi ndani vizuri. Pepo zinaenda kuamudu.
Maarifa inaondoa hiyo uchafu yote.
Hata wakati ambapo ukiwa hata wakati ambapo Yesu amekutana na Paul akaanguka, Yesu alianza fire.
Ah.
Yaani siku hizi tu mtu akianguka, umeshawahi jua ukienda unaweza enda kanisa ujua wakati mwingine wakati nguvu za Mungu zina operate, mwili unaweza kosa kustahimili ukaanguka chini. Unajua unaweza enda kanisa lingine ukafanya hivyo, zile mapepo utatolewa. Ama ujuangi kabisa una pepo wewe.
Najua.
Kuna namna ambavyo mambo ya umechingisha tu, umeingia kwenye mambo ya rohoni, alafu mwili nguvu za Mungu jua ni nguvu za Mungu. Ni nguvu. Unajua nguvu ambazo zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, yaani kaburi lenye limewekwa jiwe. Hizo wakati Yesu anafuka, unaona vile ambavyo kulikuwa na mtetemeko. Haikuwa kitu rahisi.
Inasema wanajeshi wenye walikuwa hapo pia walianguka.
Eh? Yes.
Roho pia akawa
Yeah. So nguvu za Mungu zimekujilia, umepingirika. Sasa baada mtu anjue huyu jamaa amesama kwingine, ameanza. Hapa kuna pepo, mleteni mbele. Nakwambia usiende mahali unajua tu wanatolewa mapepo ukafanya hivi. Jisuia tu.
wamekuta
Utapigwa makofi na mapepo kutolewa.
Kuna mkesha niliwahi kuwa nayo Kangemi, by the way hiyo siku nilishangaa. Wale watu wote wenye walikuwa bingirika walikuwa watumishi. Tena tu kwa sijui kama hamkumbuki hiyo mkesha. Tukiwa bado Kangemi. Hiyo siku watu walikuwa tu ile tu hali ya kuomba, watumishi ni walikuwa wanabingirika mpaka tukajiuliza. Watu wanataka kusema mpaka hata hawa servants pia wanakuwa na mapepo.
Wana mapepo.
Tulibaki tumeshangaa. Watu wakasema leo ilikuwa kiwanja ilikuwa yao.
Mimi nilikuwa nimefika mahali najiuliza, hii deliverance watu wanafanya, na mimi nikiombewa sifanyi wangu deliverance. So nilikuanga na wazo angalau niende to specific na niseme mimi nahitaji nini? Deliverance. Ukweli kabisa, hayo ndio mawazo nilikuwa nayo. Nitafuta hata kama ni mhubiri private, nimwambie mimi nataka tu deliverance. Kwa sababu naamini kuna uwezekano Mungu anakaa ndani by the kitambo, si unajua tuko tunajua kama Mungu anakaa ndani yetu. Tulikuwa tunajua Mungu anakaa wapi? Juu. Sasa sana sana kitu ambayo tuliaminishwa ni kwamba mapepo ndio huwa inakaa ndani ya watu. Sasa mimi ilikuwa imefikia niende, maana nikiwekewa mkono huwa sianguki. Sasa nafaa tu nifanyiwe deliverance. Hapo kuna ubiri wanatoa ushuhuda kwamba alienda mahali akawekewa mkono akaanguka chini akaombewa. Soma pepo yote ndani yake akamtoka. Sasa ako clean. Hallelujah. So ukifundishwa vibaya unaweza enda by the way ukawekewa mikono ufanyiwe mapepo kidogo.
Sasa lazima tu inakusumbua. Ukiwa kwa hiyo upande mwingine inakusumbua, hujawahi anguka utolewe pepo.
Bwana.
Yaani
Kwa sababu sasa kama watu unaona kuokoka kwao lazima pepo wanatolewa, wewe hujawahi tolewa pepo. Unajua unashaka na wokovu wako. Unasema wokovu wangu huu, kwani huu wangu unakaaje?
Kama unaanza kuamini uko na moyo mgumu.
Yeah. Mwingine akikuwekea mikono uchaanguka anasemaje? Fungua moyo wako, acha kuwa mkaidi.
usikuwe mgumu.
Usikuwe mgumu. Kwa sababu anatarajia akiweka mikono fanya nini? Baadaye ni kujisoesha tu. Si lazima ukiwekea mtu mkono aanguke. Haleluya. Anaweza kosa kuanguka, lakini kila ambacho ulikuwa umekusudia ndani yake kitaonekana. Haleluya.
Wengine wanaangukanga cha uongo.
Hata mimi nimeshaijiangusha cha uongo.
Wengine ni cha uongo.
Yes. Kwa sababu aliyekuwa na hudumu is a prophet, na watu ambao wametanguliwa mpaka na wahubiri wanafanya nini? Nafikiria inaweza kuwa hata siku ya wewe unasema wewe. Sasa nimeikumbuka sasa.
Ile ilikuwa mkesha.
Au hiyo ilikuwa mkesha, kuna tu ile ilikuwa ibada kama ya leo. Sasa wenye wametangulia hata wahubiri wanafanya nini? Wanaanguka chini. Raundi nikawekewa, nikajiendesha chini. Lakini unajua ukijiangusha unaenda ukiwa makini. Unakuwa makini, lakini ilikuwa
Ya.
Hata utaumia.
lakini ilikuwa nimejua nyuma washa wako.
Washa wako.
So nikienda nilienda kistylish tu, nikaenda nikaangua, so nikaenda nikakaa hapo hivi nikafanya hivi. Nikatulia, maana wewe ukiamka haraka ni kitu kwa nimekipanga. Maana ukiamka haraka wataona ulijiangusha.
Ya.
So ilibidi nitulie kidogo. So nikatulia kidogo ndio nikaamuka pale.
Hizi vitu
Maana sasa ona wale kila wakati watu wanatanguliwa, maana wakianguka unasikia pokea upako, unaona? Wanasema mambo mazuri. Sasa wewe unakaa tu mkaidi. Ukaa Mungu. Sasa raundi haki nitaenda chini.
Lakini mchungaji, naweza sema hivi, hiyo kitu wachungaji tu Sistangu aliwahi kuja tukiwa Kangemi. So hiyo ndio siku aliombewa. Akaanguka hapo chini, akalala more than 1 hour.
Yes.
Sasa unajua wakati tulikuwa tuna mpaka ibada ikaisha. Sasa watu wamekaa kwa pastor anasema kwamba huyu bado anatembelewa. Tulipofika nyumbani, unajua aliniambia nini? Anasema nyinyi watu
Waja.
ni wajinga. Hata alituita wajinga. Akasema nilikuwa nasikia kila kitu yenye mlikuwa mnasema, nilikuwa nalala. Aliniambia sisi ni wajinga. Akasema baba nilikuwa nimelala, nilikuwa nasikia kila kitu yenye mlikuwa mnasema.
Wanasema nimetembelewa lakini nimetulia tu.
Alikuwa anasema ati fire, fire. Nilikuwa nasikia mkisema fire fire na mimi nimelala tu hapo. Haki alituita wajinga. Na hakuwahi rudi church.
Haya, kufahamu mapenzi ya Mungu ya jumla unahitaji neno la Mungu. Kuna mahali tunaelekea, kaja muda nao unatukimbisha. Kuna vitu nitakuwa navigusa huku mbele, so ni vizuri kuelewa ninachokisema sasa hii. Kwamba kufahamu mapenzi ya Mungu ya jumla unahitaji neno la Mungu. Elewa ujumbe wetu unasema maongozi ya jumla ya neno la Mungu. So kufahamu mapenzi ya Mungu ya jumla unahitaji neno la Mungu. Ushahidi wa ndani unakuongoza katika mapenzi ya Mungu ya jumla.
Wacha niseme.
Ushahidi wa ndani unakuongoza katika mapenzi ya Mungu ya jumla.